Yes, right kabisa, right kabisa mpenzi msikilizaji. Nasema asante sana, asante sana kuzidi kusikiliza kipindi Day Drive. Day Drive ni kipindi ambacho kinakujia kwako katika njia barabara, tunasema njia mufti, njia ambayo haina mushkili, au kipenda njia ambayo ni sambamba, wengine wanasema njia sanifu, yaani katika hatua ya kupendeza zaidi na zaidi. Na kipindi hiki siku ya leo unakipata, manake tunakuletea mimi niite Presenter Mike, nipo ndani ya Joy and Hope Radio, Vihiga's number one online radio. Kwa hivyo sasa siku ya leo wakati huu sasa, wacha tena ni wakumbushe kuhusiana na auditions za talent search ambazo zipo mbele yetu, mpenzi msikilizaji. Nilizungumzia katika mazungumzo yangu ya kwanza na tena nimerejea kuweka mambo sawa, kuweka mambo katika hatua ya kupendeza, manake nilikuwa nikipokea jumbe nyingi sana kuhusiana na tamasha hili.
Ni magumu kushinda umri wako, uje utende lipi kutuliza nafsi yako? Masomo unayo na kazi hujapata, pato liko chini halikidhi mahitaji, mwanako kafurushwa shule, mihula miwili hujalipa karo.
Sasa mpenzi msikilizaji wangu, nilikuwa nikukumbushe tu ya kwamba tamasha hili la Talent Search limejumuisha studio za Joy and Hope. Studio za Joy and Hope Media Group wameshirikiana na Mheshimiwa Omboko Milemba, mbunge wa Emuhaya, mbunge wa awamu ya pili ya eneo bunge la Emuhaya. Emuhaya ni moja kati ya maeneo bunge katika kaunti 038, kaunti nambari 038, ukipenda kaunti ya Vihiga. Vihiga ni moja wapo wa kaunti tano zinazotengeneza mkoa wa Magharibi. Kwa hivyo kuna kitu kikuu zaidi kitakuwa kinafanyika katika mkoa wa Magharibi huu, haswa katika maeneo bunge ya Emuhaya na Luanda. Luanda na Emuhaya. Yaani tunasema kwamba Desemba hii wakati wanafunzi wa kidato cha nne wamekamilisha mtihani wao, wakati wanafunzi wa shule za upili na msingi wamefunga, wapo nyumbani. Na sasa Mheshimiwa Omboko Milemba akishirikiana na shirika la Joy and Hope Media Group sasa wanakuletea kitu kinafahamika kama Talent Search. Yes. Kwa hivyo Talent Search hii imeweza kujumuisha mambo tofauti tofauti, na kuna hatua ukipenda, kuna vile tamasha hili litakuwa likiendeshwa. Kwa hivyo endapo unatoka katika eneo la
Tuamini Mola tu.
ukipenda gatuzi dogo la Luanda na vile vile Emuhaya, ukipenda Luanda constituency and Emuhaya constituency, unaombwa kuregister ukipenda kujiandikisha haraka iwezekanavyo, manake mwisho wa kujiandikisha utakuwa ni tarehe 28 Novemba mwaka huu. Tarehe 28 Novemba mwaka huu ndio mwisho wa kujiandikisha, na auditions zitakuwa zinafanyika kama vile ifuatavyo, na auditions zitakuwa zinaanza saa 3 asubuhi.
Haya ni mapito tu.
Mpenzi msikilizaji wangu, unakumbushwa kwamba tarehe 30 Novemba mwaka huu eneo bunge la Luanda, ukipenda eneo bunge la Luanda. Sasa kuna wadi tofauti tofauti ndani ya eneo bunge la Luanda. Kuna wadi inafahamika kama Luanda Township na vile vile kuna Mwibona, na auditions za Mwibona na Luanda Township zitakuwa zinafanyika pale katika shule ya msingi ya Mumboha. Alafu kisha tarehe 1, ikiwa na maana tarehe 1, siku ya kwanza kabisa mwezi Desemba, Luanda South, vile vile Wemilabi pamoja na Emabungo Wards. Tamasha hili ukipenda auditions zitakuwa zinafanyika pale Mumbita Church of God. Mumbita Church of God. Alafu kisha tunakueleza kwamba tarehe 2 Desemba mwaka huu, tarehe 2 siku ya pili ya mwezi Desemba mwaka huu, yani tunakuambia kwamba auditions za Emuhaya constituency, ukipenda gatuzi dogo la Emuhaya, zitakuwa zinafanyika pale katika kanisa la Church of God Esunza. Umenipata? Alafu kisha unakumbushwa kwamba main event ukipenda sasa ile event kuu itakuwa tarehe 23, itakuwa tarehe 23 Desemba mwaka 2023.
Ikiwa na maana mwaka huu na event hiyo kuu itafanyika pale Mumboha Stadium au ukipenda uga wa Mumboha. Na kukumbusha kwamba mpenzi msikilizaji, mambo yako yatakuwa nice and lovely, yatakuwa katika hatua ya kupendeza zaidi na zaidi, kwa sababu sasa kuna categories tofauti tofauti kwa hizi auditions. Number one, music. Music imebeba mambo tofauti tofauti, kuna aina tofauti tofauti ya mambo ya music. Kuna ile poetry, kuna rap, kuna spoken word, kuna secular, kuna gospel na vile vile kuna traditional.
Atatengeneza yote.
Hapo ni upande wa music, ha? Alafu upande wa dancing, mpenzi msikilizaji wangu, na kukumbusha kwamba upande wa dancing pia hiyo ndo kategori ya pili. Kwa hivyo kama unaweza kunengua kiuno, unaweza kunengua kiuno kweli kweli, na kukaribisha tena na tena katika hizi auditions. Alafu audition ya tatu, ukipenda kategori ya tatu inafahamika kama fashion and modeling. Kabisa kabisa ipo pale kuhakikisha kwamba wengi wanashindania. Alafu kisha kuna comedy, ukipenda kufanya ule mchezo, michezo ya kuigiza, ile michezo ya kuigiza, ile ni category number 4. Alafu kisha number 5, category number 5 ni journalism. Unaweza fanya mambo kama haya unayofanya hapa ndani ya studio, basi unakaribishwa pale katika hizi auditions, mpenzi msikilizaji. Na hii imefanikishwa na Joy and Hope Media Group wakishirikiana na Omboko Milemba, mbunge wa Emuhaya. Na kwa mengi zaidi unaweza piga simu na ukaweza kupata uelekezi, ukipenda mwelekeo zaidi. Unapiga simu kwa nambari 0717612086, 0717612086 au 0722221851. Na vile vile unaweza kutuma au kuzungumza nasi kwenye email. Kwenye email ni jasoundrecords@gmail.com. Email ni vipi? Presenter Mike nakukumbusha kwamba email ni jasoundrecords@gmail.com. Alafu kisha tutaweza kukushughulikia inavyostahili. Nisisitize ya kwamba lazima uwe umejiregister, lazima uwe umejiandikisha ili kuparticipate katika talent search hii au ukipenda event hii. Kwa hivyo usipojiandikisha siku yenyewe hakuna kujiandikisha. Mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 28 Novemba mwaka huu, mtu wangu. Nakumbuka kwamba endapo utakuwa umejiregister, unahitajika kuweza kufika katika eneo la auditions saa 3 asubuhi, na nimetaja maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo endapo unastahili, unauliza swali lolote, una swali lolote la kuuliza, hakika weza kuhakikisha kwamba unatufuatilia, unatupigia simu kwa nambari ambazo nimekutajia, mpenzi msikilizaji wangu. Na tena nikukumbushe mpenzi msikilizaji, jinsi gani unaweza kuregister online.
Amka
Wewe ingia, kama umepata hiyo link, finya hiyo link, hakikisha kwamba una bundles, finya hiyo link, alafu pale juu
uangaze, simama kwa imani, milima tazame ahadi
itakuonyesha ile email ambayo unatumia, alafu kisha utaweka jina lako, alafu baada ya jina pale chini utaweka nambari ya simu.
zake kwetu ni kweli na amina.
Nambari ya simu ni ya kutusaidia, jina lako ni la kutusaidia kukutambua wewe.
Moyo
Nambari ya simu ndiyo ambayo tutakupigia.
ipo siku utafanikiwa pia.
Alafu kisha kuna mahali ambapo ameandika category, input sub category for music category.
Songa
Yaani kwa upande wa music category hakikisha unasema unaweka sub category, kwa maana upande wa music category kuna category tofauti tofauti, upande wa music kuna categories tofauti tofauti.
songa kwa imani,
Sasa ile sub category ndio unaiweka hapo, sawa, kama wewe ni upande wa music category.
pendo lake
Alafu kuna pale chini ukisonga sana kuna kitu kinafahamika kama cluster. Sasa cluster ni ya kukutenganisha, kuonyesha kwamba unatoka Luanda Township, Ward au Mwibona au wako pamoja, unaweka tick. Kama unatoka Luanda Township au Mwibona Ward unaweka tick pale. Haya, unabonyeza kama endapo unatoka Luanda South, Wemilabi au Emabungo, hao wako katika cluster moja, utakuwa unabonyeza pale pia.
Kama mwana aliyetokwa
Kuna kitufe pale
damu miaka
unatia tu kidole alafu kisha unapata kwamba mambo yako yanakuwa sawa.
12.
Vile vile kama unatokea katika eneo bunge la Emuhaya, mtu wangu, nakwambia kwamba tia kidole pale, mambo yako yatakuwa nice and lovely. Alafu mwisho kabisa kukamilisha pale chini utakuwa unaweka nambari yako ya kitambulisho au ukipenda National Identity Card au number, ile National Identity Number, yani ID, kitambulisho chako, nambari yako ya kitambulisho. Usiweke nambari ya birth certificate. Usiweke nambari ya birth certificate, usiweke miaka yako hapo.
Kama mwana
Usiweke mahali
aliyetokwa
usiweke jina la mamako pale, hapana, weka nambari ya kitambulisho. Alafu kisha kuna jambo pale, kuna kitufe pale kimeandikwa submit. Una submit, na kama unaona kwamba umejaza vibaya, ni rahisi kabisa, unaenda katika upande wa kulia, utakuwa unapata mahali wanasema kwamba clear, unaweza kuclear na mambo yako yanakuwa mazuri tena zaidi. Mpenzi msikilizaji, niite presenter Mike mtoto wa kiume katika redio yako ya Joy and Hope Radio Vihiga's number one online radio. Kibao kipo hewani kinatupa burudani, kibao chake Jokesh Millionaire, mmoja kati ya wasanii ambao ni waaminifu sana, wanaaminika katika uimbaji wa nyimbo za gospel. Huyu jamaa pia sio mchache, anakuimbia nyimbo nzuri tena zaidi za
Muamini Mola tu.
Bongo Gospel. Kwa hivyo ni kazi ya ziada mpenzi msikilizaji kuhakikisha kwamba unajiweka hapa ili kwamba uweze kupokea mambo mazuri ambayo yapo kwa ajili yako. Naitwa Presenter Mike, mtoto wa kiume ndani ya Joy and Hope Radio, Vihiga's number one online radio katika kipindi Day Drive.
Atabadilisha yote, haya ni mapito tu.